Maafisa wa polisi watano wamejeruhiwa vibaya huku wengine wakidaiwa kuvunjika mifupa kutokana na maandamano yaliyofanyika nje ya kituo cha dini na ubalozi wa Iran huko London, huku raia 12 wakikamatwa kwa tuhuma za machafuko hayo. Haya yamejiri wakati ambao mamia ya raia wakiandamana katika maeneo mbalimbali nchini humo kutokana na mwanamke mwenye umri wa miaka 22 Mahsa Amini kudaiwa kufa baada ya kukamatwa na polisi. Polisi wamesema kuwa mwanamke huyo alikamatwa nchini Iran kwa sababu ya kuvunja sheria ya kuvaa hijabu na kueleza kwamba maandamano haya yalihamia Marble Arch kisha Maida Vale ambapo kituo cha dini kilishambuliwa. Kupitia video zilizosambaa mitandaoni zilionyesha mamia ya raia wakiandamana nje ya kituo cha dini kilichopo kwenye barabara kuu ya Kilburn, huku polisi wakitoa agizo la kutawanya waandamanaji ndani ya saa 48. Waandamanaji wenye hasira kali walionekana wakipiga kelele na kuwasukuma maafisa waliokuwa wamejipanga mstari mbele ya ubalozi huo kwa ajili ya kuzuia vurugu. Mamia ya waandamanaji wamekabiliana na polisi wa kutuliza ghasia kote London, wakitaka Jamhuri ya Kiislamu ya Iran kukomesha vitendo vya polisi baada ya mwanamke wa Kikurdi kukamatwa na kudaiwa kuteswa hadi kufa kwa kosa la kuvaa hijabu yake vibaya. Scotland Yard ilisema maafisa waliweza kulinda usalama wa ubalozi huo, lakini baada ya kufanya hivyo walishambuliwa zaidi na waandamanaji kwa kurushiwa chupa na makombora, huku maafisa kadhaa wakijeruhiwa kutokana na vurugu hizo. Hii ni Global TV Online. Kwa update zaidi endelea kutufuatilia kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, Instagram na Facebook utatupata kwa jina la Global TV Online na Twitter ni Global Habari. Mimi ni Sanifa Khalifa.
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie hii faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu, unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu, au tufanye kesho.
Ah, mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Mama, kesho saa ngapi?
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Halo?
Kwenye WhatsApp hii?
Halo?
Yes, si una hela kwenye simu?
Ndiyo za kutosha. He? Inaniambia niweke namba ya siri. Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu, isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo?
Bima Pub, urahisi wa maisha.